Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inshallah leo nitakusomesha swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda kaifanyia kazi inshallah. Ni swala fupi sana, ni swala ya Mtume ndogo sana, lakini utakuwa umemsalia Mtume, umewasalia ahali zake, yani watu nyumbani kwake, lakini umewasalia wake zake na umewasalia masahaba. Swala hii ya Mtume ukiidumu nayo kila siku, basi inafungua milango ya riziki. Swala fupi sana. Swala yenyewe inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Isome swala hii ya Mtume mara 1440. Ikiwa una hasira na maisha, isome mara 1575. Narudia tena, swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isome kwa siku idadi yake mara 1440. Ikiwa una hasira na maisha, isome mara 1575. Kwa nini tunasoma mara 1440? Kwa sababu unaweza kuuliza shekhe, kwa nini tunasoma mara 1440? Ni kwa sababu siku ina masaa 24. Kwa pamoja, siku moja ina masaa 24. Sawa, na kila lisali moja lina dakika 60. Kwa ukichukua 24 ukizidisha mara 60 unapata idadi yake mara 1440. Kwa ukimsalia Mtume Muhammad kwa idadi hiyo kwa siku mara 1440, itakuwa we kila sekunde kwa siku na kila dakika utakuwa umemsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya hivyo kwa muda wa mwezi mzima au wiki mbili au wiki tatu mfululizo, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala, uone mambo yako atakavyonyoka, uone riski zako zitakapofunguka, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi inshallah. Sina la ziada mimi isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.